Faru ambaye ana umri wa miezi 2.5 tu na ameitwa hivi leo jina la Azam, ikiwa ni jina lake rasmi ambalo atalitumia wakati akiishi katika mazingira haya ya hifadhi ya taifa ya Mkomazi.
Kama ishara ya kumkabidhi faru Azam baada ya kufanya rhino naming.
Kiongozi wa shughuli hii ni mkurugenzi wa mahusiano wa makampuni ya Bakhresa Hussein Sufian Ali, na ambaye amekabidhiwa picha mtoto faru Azam akiwa na baadhi ya wafanyakazi wa kampuni ya Bagamoyo Sugar, na kisha akaanza kuelekea porini kumsaka mtoto faru Azam. Baada ya mizunguko kidogo, faru Azam huyo akiwa na mama yake. Faru Azam ni dume kijinsia na ukimtazama kwa karibu unamwona mwenye misuli ya nguvu. Wataalamu wa uhifadhi na ekolojia wanyamapori wanamweleza kuwa mnyama ambaye amerithi tabia halisi ya baba yake.
Na sasa hivi anatembea na mama yake anaitwa Mobo. Tunamtambua kwa cow calf pair, kwa maana ya mama na mtoto. Lakini tunategemea akishafika takriban mwaka mmoja na nusu hadi miaka 2 tutakuwa na zoezi la kumkata masikio kwa maana ya kumwekea alama, tunaita rhino ear notching.
Mtu mkubwa kama Azam akajitokeza kutoa jina, tunaona kabisa ametuunga juhudi kubwa sana tunazozifanya kwenye uhifadhi kama hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Mpaka sasa na huyu bado ni mtoto, ananyonya kwa mama yake. Bado hajaanza kujitafutia chakula, muda wote yuko na mama.
Faru Azam kama walivyo faru wengine wa porini anatarajiwa kupata jike, lakini kuna kazi kubwa mbele yake.
Jike faru anapotaka kuzaa, yeye ndo anachagua dume. Akimchagua huyo dume atapigana naye kwanza, kujua ana nguvu ya kunihudumia, ana nguvu ya kunilinda, ana nguvu ya kunipenda. Kwa hiyo akishindwa huyo jike kumpiga huyo dume, basi huyo dume atampanda huyo jike. Sasa ndio maana nimesema mwanzoni, Azam hajakosea kutoa jina kwa huyu faru. Anaonyesha ile misuli.
Lakini hatua hii ina maana gani kwa makampuni ya Bakhresa?
Kwa kweli ni fahari kwa sababu inaweka mstari chapter, inafungua ukurasa mpya wa mahusiano ya muda mrefu kwa kweli tulionayo kama nilivyoeleza baina yetu sisi na wenzetu wa TANAPA katika kuchangia na kuunga mkono jitihada za uhifadhi wa wanyamapori hapa nchini.
Faru Azam ataanza kufuatiliwa mienendo yake na kulelewa bila shaka kwa umaridadi mkubwa na kwa kuzingatia taratibu za kiuhifadhi.
Ndio mwanzo, na kama ulivyoambiwa mtoto mwenyewe ana miezi 2 tu. Kwa hiyo tumekuja kumuona, tumempa jina la Azam, lakini huu ni mwanzo wa safari ya mashirikiano na wenzetu wa hapa TANAPA, lakini specifically wenzetu wa hapa Mkomazi katika kuipromote hii mbuga.
Kwa hiyo tunachofanya ni kuhifadhi hapa, idadi ya wanyama wao ikiongezeka, basi wanachukuliwa kupelekwa maeneo mengine ambapo watatumika katika kuanzisha vizazi vipya vya faru, tunaita founder population.
Juhudi mpya za kuwaita faru kwa majina ya watu au ya makampuni ni moja ya hatua muhimu ambazo zinaendelea kuchukuliwa na serikali kwa kushirikiana na wadau wa uhifadhi. Na sasa wapo faru wengine 18 katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi na ambao wanasubiri kuitwa kwa majina. Kama uko tayari, basi karibia hapa Mkomazi ili uweze kumuita faru kwa jina lako. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.